Na wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Mungu awabariki sana. Nimefurahi leo kumwona mtumishi wa Mungu Apostle Maboya, ni mmoja katika watumishi wa siku nyingi sana ambao bila yeye kufahamu kwamba ni mmoja katika watu ambao nilipokuwa ninaanza huduma nilikuwa ninafuatilia semina zake kila alipokuwa anafanya, sijui kule Mnazi Mmoja, sijui kule Ufi, sijui kule wapi. Na kwa hiyo kuna mafuta mengi pia niliyachota kutoka kwake katika mwanzo wa huduma yangu. Kwa hiyo leo naposimama kuhubiri na kufundishwa na kufundisha, ujue kabisa kuna watu wengi sana ambao wamehusika kunifanya vile niwe nilivyo leo, na miongoni mwa watu waliohusika kwa sehemu kubwa kimafundisho ni Apostle Dastan Maboya. Mungu akubariki sana, naomba tupige makofi kwa ajili yake. Kwa wale wageni wasionifahamu, naitwa mchungaji na mwalimu Mitimingi. Mimi ni mchungaji lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu, nafundisha katika semina na makongamano mbalimbali, lakini pia mimi ni mwalimu, nafundisha hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mambo ya saikolojia. Pia ni mtaalamu katika mambo ya ushauri na psychology, na ninafanya kazi pamoja na UN katika mambo ya trauma counseling na watu wa United States Institute of Peace, taasisi ya serikali ya Marekani ya amani, kama mshauri wa saikolojia katika mataifa ambayo yameathirika na vita barani Afrika. Lakini zaidi ya hayo pia ninafanya huduma mbalimbali za Injili, kupeleka Injili vijijini katika maeneo ya watu waliotelekezwa, watu wanaoonewa na nguvu za giza na hasa wachawi sugu. Kwa hiyo tumezunguka sana katika vijiji mbalimbali hapa Tanzania. Sidhani kama kuna mkoa wowote ambao hatujaufikia mpaka sasa. Kwa miaka 10 tumekuwa tukizunguka katika vijiji mbalimbali tukimtangaza Yesu Kristo na uweza wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale waliokosa semina hii wiki nzima, kwanza kuna CD ambazo za kila somo nililofundisha. Kuna watu wamekuwa wakiuliza, sikuwepo, nitapata somo? Na vijana wangu wamefanya kazi nzuri, wamehakikisha kwamba kila somo nililofundisha wiki hii lipo. Kwa hiyo kuanzia somo nililofundisha Jumapili, CD yake ipo, ilikuwa inaitwa Siri ya Furaha ya Ndoa na Familia Yako, zinapatikana pale nje. Nilifundisha siku ya Jumatatu nafasi ya mwanamke katika kuleta maendeleo nyumbani kwake, katika familia, kanisani na kwa taifa. Somo hilo pia lipo. Siku ya Jumanne nilifundisha somo la aina 4 za mtindo wa malezi na CD yake pia ipo. Na siku ya Jumatano niliendelea na sehemu ya pili ya aina 4 za mtindo wa malezi, CD yake ipo. Siku ya Alhamisi nilifundisha jinsi ya kupambana na hali ya kushindwa ili ufanikiwe, CD yake pia ipo. Na siku ya Ijumaa nilifundisha kanuni 10 za kuvuta fursa na mafanikio katika maisha yako, ipo. Na siku ya jana nilifundisha kanuni 10 za kuvuta fursa na mafanikio yako sehemu ya pili, na yenyewe zipo, pamoja na vitabu mbalimbali vya mafundisho. Ukienda pale nje baada ya ibada utazipata kama ulikosa au hata kama ulikuwepo ungependa kwenda kurudia tena kujifunza. Na hata somo hili ninalofundisha sasa hivi kwa dakika chache hizi, bado pia ukitoka nje utalipata. Amen. Zungumza somo au ujumbe wenye kichwa kinachosema vizuizi vitano vinavyowazuia watu wasipige hatua mbele kuelekea mafanikio yao. Narudia tena, tazungumza juu ya vizuizi vitano vinavyowazuia watu wasipige hatua kuendelea mbele. Na nimemchagua mtu mmoja kwenye Biblia ambaye ndiye nitamtumia kwenye hivyo vitu vitano, na nimemchagua Musa. Mungu alimuita Musa. Wakati Mungu anamuita Musa for the first time, Kumpa kazi, kumpa jukumu. Mungu alikuwa anajua maono makubwa yaliyoko kule mbele, na akajua maono haya mtu ambaye anaweza kuyatekeleza ni Musa. Kwa hiyo Mungu akamuita Musa na kumpa maono haya ili atekeleze yale majukumu makubwa ambayo Mungu alikuwa ameyaweka katika safari ya maisha ya Musa na wana wa Israeli kwa ujumla. Lakini Musa aliikataa hiyo kazi, alikataa hiyo fursa kwa sababu macho yake yalikuwa hayaoni kwa sababu ya vizuizi alivyokuwa navyo. Na hivyo vizuizi kama angeendelea kuvishikilia, huenda leo tungekuwa tunasoma tofauti Biblia na vile tunavyosoma sasa. Lakini Mungu alimsaidia Musa kupambana na kila aina ya kizuizi, na hatimaye Musa akachukua lile jeshi la wana wa Israeli na kuliongoza. Na hata leo tunasoma habari za Musa na mambo makubwa ambayo Mungu alifanya baada ya Musa kukubali kuvivuka vile vizuizi. Na wewe hapa leo kuna watu wengi sana wako hapa, Mungu anataka kuwatumia katika maisha yao, katika biashara zao, apanue familia zao, abariki familia, abariki kazi, abariki biashara, abariki afya, abariki mambo mengi wanayokutana nayo kila siku. Lakini kuna vizuizi ambavyo vinakuzuia, vinafunika macho yako, huoni kule ambako Mungu anataka kukupeleka. Na ndio sababu nimeleta somo hili ili vizuizi hivyo uviondoe na uone Mungu anakupeleka, na kisha ufike utimize kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza au kizuizi cha kwanza, kizuizi cha kwanza kinaitwa kizuizi cha kwanza cha Musa ni hiki: mimi ni nani? Mimi ni nani? Kwa kama unaandika kizuizi cha kwanza ni utambulisho, the identity. Mimi ni nani? Kizuizi cha kwanza ni mimi ni nani, utambulisho, identity. Kutoka sura ya 3 mstari wa 11, maandiko yanasema Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwaokoe wana wa Israeli watoke, wana wa Israeli watoke Misri? The identity, utambulisho. Kizuizi cha kwanza kitakachokuzuia usipige hatua yoyote kwenda mbele ni utambulisho wako, the identity. Wewe unajijua kama nani? Wewe unajiona kama nani? Ukijiona kama mtu aliyeshinda, utashinda. Ukijiona kama mtu aliyeshindwa, utashindwa. Ukijiona kama funza, utakuwa funza. Kuna wengine hata katika maombi anaomba akifikiri kwamba ni unyenyekevu, anamwambia Mungu, mimi ni kama funza, mimi ni kama mdudu, mimi ni kama sisimizi. Juzi nilizungumza nikasema, life is how you make it. Kwa hiyo ukiweka maisha yako kama sisimizi, utakuwa sisimizi. Ukiweka maisha yako kama funza, utakuwa funza. Hatua ya kwanza ni identity, mimi ni nani? Kujijua kwanza, who am I? Musa, wanaoandika, Musa alisumbuliwa juu ya utambulisho wake. Hakujisikia kama alikuwa ni mtu anayestahili kuchukua jukumu ambalo Mungu anampa. Alifikiri ya kwamba Mungu amechagua mtu asiye sahihi. The identity. Nataka nikwambie kwamba mafanikio ya kwanza ya mtu yanaanzia kwenye kujitambua kwanza yeye ni nani. Kule kwenye psychology tunaita self image. Yakitoka kwako kwenye self image yanakwenda kwa watu wengine, public image. Kwa hiyo inaanzia na kwanza, mimi ni nani, kujitambua kwanza, mimi ni nani. Mimi nikijitambua, mimi nikijikubali, itasababisha public image, itasababisha watu wengine wa nje wanitambue, itasababisha watu wengine wa nje wanikubali, but it has to begin with me. Mimi ni nani? Kwa hiyo katika kushughulikia swala la utambulisho wako, tengeneza jina lako vizuri.
Lako likikaa vizuri, utaingia mahali ambapo wengine hawaingii, because you have a good name, kwa sababu utambulisho wako umekaa vizuri. Utambulisho wako ukikaa vibaya, kuna maeneo mengi hautaingia, kuna fursa nyingi hautaziona, kuna baraka nyingi hautaziona kwa sababu tu ya identity, utambulisho. Jina ni la muhimu sana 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 katika maisha yako, katika huduma yako, katika biashara yako, kutengeneza jina lako likae vizuri. Jina lako likikaa vizuri, litakulisha wewe, litalisha na vizazi vyako. Ukiwa tu mtoto wa fulani, kabla jina lako halijaanza kukulisha, lazima uwe tayari kuwekeza kulilisha jina lako. Hiyo ni kanuni, na watu wengi, kwa nini majina yao hayakui, hayawalishi, hayafanikiwi? Kwa sababu mtu anataka aanze jina limlishe kwanza. Unaanza wewe kulilisha jina, unaanza kuwekeza kwenye jina, unawekeza, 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 alafu baadaye jina sasa ndio linaanza kukulisha. Ukienda wanasema atakuwepo Mama Lwakatare. Kuna watu watakuja wengi, hawataka kujua Mama Lwakatare atafundisha nini, ataongea nini. Yaani vile kwamba wamesema atakuwepo fulani, watakuja kwa sababu ya jina, wala sio kitu. Anaweza hata asiongee kitu, anaweza hata akaongea dakika mbili na watu wakawa happy, kwa sababu wao wanachofuata ni jina. Kwa hiyo hakikisha jina lako limekaa vizuri. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, kizuizi cha pili cha Musa, wewe ni nani? Uhusiano wa karibu na Mungu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 13, maandiko yanasema Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Musa alisumbuka juu ya uhusiano wa karibu na Mungu. Hakumjua Mungu kiasi cha kutosha kumwelezea kwa watu. Uhusiano wake na Mungu haukuwa strong. Uhusiano wako na Mungu ndio utakaofanya biashara zako zifanikiwe, maisha yako yafanikiwe. Kila kitu unachokifanya ukikifanya pamoja na Mungu, maanake ni kwamba utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu katika familia, utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu katika ndoa, utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu katika biashara. Kila kitu unachokifanya, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni nyumba, iwe ni nini, anza na Mungu. Na mama alisema juzi hapo, chochote unachotaka kufanya shirikishe Mungu. Mama alitolea mfano wa yule ndugu muuza viazi, nakumbuka mliokuwepo. Alisafirisha viazi vingi kwenda kuuza, amechukua mkopo benki, akasema nimelima, nimeuza hivi, naenda kuuza hivi viazi, vitarudisha deni, nitapata faida. Lakini hakuwahi kumshirikisha Mungu, alishirikisha mipango yake tu. Wale wafanyakazi waligoma, mama alisema hapa, wafanyakazi waligoma, viazi vikaanza kuozea kwenye treni, vinatoa maji. Watu analalamika, anarudi kwa Mungu, Mungu vipi biashara yangu, hao wafanyakazi vipi? Mungu akamjibu akamwambia, mbona mimi sioni viazi? Mimi nakuona wewe tu. Hapa viazi kwenye treni huku vinaoza, sasa mimi sivioni. Kwa sababu ulishirikisha. Kuna watu wengi biashara zao zinakufa, maisha yao yanaharibika, ndoa zao zinakufa kwa sababu hawaanzi na Mungu. Kuna watu wakipata kazi, mshahara wa kwanza anaenda kwenye vitenge, mshahara wa kwanza unaenda SACCOS, mshahara wa kwanza anaenda kwenye vikoba, hapa madhabahuni haleti kitu, hapo anategemea Mungu amwage baraka za kusukwasukwa. Mungu kila akiangalia alama yako katika madhabahu yake hana. Mungu kila akiangalia alama uliyoiacha kwenye kazi zako za mikono haoni kitu. Hakuna siku ulisema hii napeleka mbegu yangu hii kama alama ya kazi yangu, Mungu ajue kwamba nina kazi sasa. Kwa hiyo unafanya kazi, umeajiriwa miaka 5, 10, ngapi ngapi, kwenye rekodi za Mungu, Mungu kila Kwa sababu ile kazi haijawahi kuleta alama. Una miaka 10 kazini, lakini Mungu akiangalia rekodi zake anasema yule ni jobless, hajapata kazi mpaka leo. Kwa sababu angekuwa amepata kazi, angeleta alama hapa ya kumwambia Mungu, sasa nimepata kazi, hii kazi simama nayo. Kuna vijana wengi hapa hawajaoa mpaka leo hii, ana ndevu mpaka ndevu zinaota mvi, hana mchumba. Shida nini? Anajiuliza, nikioa nitamlisha nini? Nikioa tutapata watoto, tutaishije? Kwani wengine wanaishije? Hofu. Anasema sijawahi kuwa mzuri. Haya, jambo la nne, sijawahi kuwa mnenaji mzuri. Kuangalia mapungufu yako. Musa alisumbuliwa na tatizo la mapungufu, kuangalia, kufocus macho yake kwenye mapungufu. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10, maandiko yanasema Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo mwanzo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Musa alisumbuka na mapungufu. Musa alikuwa na kigugumizi. Aliangalia kile kigugumizi chake akasema, nitaenda wapi? Siwezi kwenda popote. Kazi unaonituma mimi inahitaji kuongea, alafu huyo unayemtuma kuongea ndo hawezi. Alafu hiyo ndio jeuri ya Mungu. Mungu huwa hakupi kitu unachokiweza. Mungu anakupa kitu usichokiweza. Kwa sababu pale kulikuwa na mtu ambaye ni mtaalamu wa kuongea, lakini Mungu akasema, mimi sitaki yule mtaalamu wa kuongea, nataka huyu ambaye hajui kuongea. Kulikuwa na mtu ambaye anaweza akaongea kama Sheriani Haruni, lakini Mungu akasema, mimi sitaki Haruni, nataka huyu kigugumizi ambaye ili kuongea neno moja anachukua dakika 5, huyu ndio mimi nataka nimtumie. Na unajua kwa nini Mungu anataka kutumia wasiojiweza, wasio na nguvu? Ili miujiza ikitokea, sifa zote ziende kwa Mungu. Mungu anataka kuwatumia hata wasio na elimu, ili mambo makubwa yakifanyika aseme, jamani, mimi najua background yangu, nimetoka kwenye ukoo maskini, hatuna elimu, lakini leo mnaniona vile nilivyo, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka. Kwa sababu akikutumia kutokana na elimu ulionayo na kipato ulichonacho na hela ulichonacho, Mungu hataonekana. Utasema bila wazazi wangu nisingepata hii kazi, bila kuwa na juhudi mpaka leo nisingeolewa, bila kufanya hivi biashara hii isingeenda. Utukufu wote utarudi kwako na utaenda kwa Mungu. Na ili utukufu uende kwa Mungu, lazima Mungu atumie udhaifu wako wewe, ili wewe mwenyewe ujue kwamba hii haikuwa mimi, huyu Mungu. Kijana mmoja alikuwa anasafiri baharini. Sasa alikuwa anasafiri kwa mara ya kwanza, hajui kuogelea. Ghafla ikatokea mawimbi, ilikuwa kwenye mtumbwi, ikatokea mawimbi kubwa katikati ya bahari, ikapiga lile wimbi, ule mtumbwi ukaenda juu. Uliposhuka chini ukapasuka, alafu ukatawanyika mtumbwi kule, na yeye huko akaanza kupiga mayowe mayowe mayowe. Alikuwa hajaokoka, lakini akakumbuka neno, akasema huko nje nasikiaga watu wanasema kuna mtu anaitwaga Mungu na anasaidiaga watu wakati wa shida. Akiwa anakunywa maji anataka kuzama, akakumbuka ile neno, akasema ngoja nimwite huyu mtu anaitwa Mungu, labda atanisaidia. Akaita Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu kama upo nisaidie, nakufa, nakufa, mpaka sauti ikawa inaelekea kabisa, anataka kukata roho. Ghafla likatokea gogo linaelea kwenye maji, akalikaribia lile gogo, huku anahema, anahema, gogo linampeleka na maji. Alipoanza kutulia akasema, kweli watu waongo, eti wanasema kuna Mungu, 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 Mungu. Nimeita Mungu muda wote, hamna cha Mungu wala cha mtoto wa Mungu wala nini. Alafu akasema isingekuwa hili gogo, mimi leo ningekufa. Aliposema tu hayo maneno, likaja tena wimbi lingine kubwa likampaisha yeye na gogo wote juu, na waliposhuka chini gogo likaenda kule na yeye akaenda kule. Akaanza kuzama.
Mungu, labda safari hii atakuja. Akaanza kuita tena Mungu, ingawa alikuwa hajaokoka. Roho wa Mungu akaongea naye, akamuuliza, unamtaka Mungu au unataka gogo? Kuna mambo mengi Mungu anafanya, haumuoni Mungu, unaliona lile gogo. Gogo la baba yako mzazi, gogo la mama yako mzazi, gogo la kazi yako, gogo la biashara yako, gogo la elimu yako. Unasema bila hii mimi singekuwa hapa. Toka lini watoto wachanga wakaongoza? Lakini Mungu alikuwa anawakomesha watu, anawaambia msinitanie, mimi na uwezo wa kuleta hata watoto wachanga ambao hawawezi chochote, na wakawaongoza nyinyi na wakawatawala nyinyi. Mungu anaweza akaibariki hata hiyo biashara yako changa ikang'aa kuliko hata zile biashara kubwa unazozifahamu. Mungu anaweza kuleta jambo dogo ambalo unalidharau likasababisha mambo makubwa, ukoo wenu mzima wakapiga saluti, wakasema kumbe kweli kuokoka kunalipa na chenji inabaki. Zaburi 8 mstari wa 2, maandiko anasema vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Kizuizi cha mwisho, kizuizi cha tano cha Musa. Najua unaweza kupata mwingine. Hapa nazungumzia kujilinganisha. Kutoka sura ya 4 mstari wa 13. Musa, Biblia inasema akasema, ee Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakaye mtuma. Kutoka 4:13. Musa alisumbuka na kujidharau. Alilinganisha uwezo wake na uwezo wa watu wengine walio na uwezo zaidi yake, akajiona hafai. Sababu kila mtu hapa anaitwa kivyake. Kila mtu hapa anaongea na Mungu. Hata vile vinavyoongea hapa akipokea sawa. Kuna mwingine hapa anahusika na pointi ya kwanza tu, hizi zingine zote kelele. Kuna mwingine anahusika na pointi ya mwisho tu, hizi zingine zote kelele. Kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amemweka, anapokea kwa jinsi yake mwenyewe. Usilinganishe na wenzako na usiwaangalie wenzako ukafikiri wamefanikiwa. Nilipokuwa nasoma, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa very sharp, tukiingia kwenye mtihani. Mtihani ambao nikisoma maswali naona magumu. Yeye akachukua mtihani ndani ya dakika 20. Sasa mtihani ulikuwa ni masaa 3. Alafu anatoka pale anakabidhi kwa jeuri, anatuangalia, anambia mtakoma. Anaishia nje. Majibu yakija. Majibu yakitoka ndio anayetusaidia kutushikia mkia wa darasa. Wa mwisho darasani. Unaweza. Mungu awabariki sana.